NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tumwabudu, tumtaka msaada, tumtaka msamaha, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwokoa wala kumuongoza. Imani itakayo tusaidia sote ni pale ambapo tutadumu tukaishi undani wetu ukafanana na unje wetu, tukiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anamshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja utafute ucha Mungu kwa hali zote, kwa sababu tuko katika nyakati ngumu, nyakati ambazo watu wanapendana kwa sababu ya maslahi, nyakati ambazo ni wachache ambao wanapendana kwa ajili ya Allah, nyakati ambazo watu wanastiriana kunako madhambi na makosa, nyakati ambazo watu wako tayari wamkosee Allah kwa kutafuta radhi za binadamu, nyakati ambazo ni za fitna, nyakati ambazo atanusurika na kufaulu yule ambaye atajikita katika suna za mtume wetu Muhammad. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Leo tunasoma faida ya 73, bab fadlu lhubbi fillahi walhathu alayhi, mlango ambao unazungumzia umuhimu, fadhila za watu kupendana kwa ajili ya Allah na kuhimizana kwa ajili hiyo. Ndugu zangu Waislamu, nina imani ya kwamba mnanipenda. Dhana yangu kwenu ni kwamba mnanipenda. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi akupendeni, na mimi ninakupendeni, lakini linabakia swali limoja: kwa nini mnanipenda? Kwa sababu gani mnanipenda? Kwani kila mmoja na majibu kichwani mwake, na inawezekana majibu yako labda yafanane na mwenzako, lakini imani yangu kutakuwepo sababu ambayo inapelekea unipende. Kwa yule ambaye anasema ananipenda, ipo sababu. Kilichobaki ni kuichunguza hiyo sababu inayokufanya unipende. Unanipenda kwa ajili ya Mungu kweli, au unanipenda kwa sababu kuna maslahi fulani ambayo unayapata? Mfano ni mfano unatoka, tunampenda shekhe wetu kwa kuwa anatupaga darasa. Inawezekana wakawa wako watu juu wananipenda kwa sababu hiyo, kwa kuwa anatupa darasa. Kama ndio sababu ya kunipenda hiyo, sio kunipenda kwa ajili ya Mungu. Kinyume chake ni kwamba kama sikutoa darasa utanichukia, sio maana yake. Kwa hiyo wewe kunipenda kwa ajili ya darasa ni kwa kuwa kuna maslahi yako wewe. An tuhibba fillah walillah, umpende unayempenda kwa ajili ya Allah, pasiwe lengo lingine lolote lile. Nampenda bosi wangu kwa sababu amenipa kazi. Hayo sio mapenzi kwa ajili ya Mungu. Hayo ni mapenzi ambayo yamejengeka kwenye maslahi. Kwa lugha nyingine, siku atakufurusha kazini, utampenda? Utamchukia bila shaka. Na ndio maana watizame unaowapenda katika wapenzi wako. Najua wako wengi, lakini ni nani na nani unampenda kwa ajili ya Allah? Kwa lugha nyingine, ni nani na nani ambaye unampenda hakuna maslahi unayotafuta kwake? Akiwemo, mshukuru Mola wako, kwa sababu ni moja miongoni mwa fadhila Na ukadumu hivyo unampenda mtu kwa ajili ya Allah, Allah ameahidi kwamba siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hesabu, kabla ya hesabu, wakati wengine wanapigwa na jua, watu wako wima, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku hiyo ambayo upana wake utakuwa ni sawa na miaka 50,000. Wewe kwa sababu kuna mwenzako ulimpenda kwa ajili ya Allah, Allah atakuweka chini ya kivuli chake. Kivuli chake, hii chake si kivuli cha Mungu alafu jua liko juu lake, hapana, lakini ni kivuli chake kwa tafsiri ya kwamba Allah siku hiyo ataumba kivuli makhsus kwa kuwafunika watu wa aina saba, kama ilivyothibiti kwenye hadithi sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba. Allah tujalie miongoni mwao ya rabbal alamin, Allahumma amin. Watakaokuwa chini ya kivuli chake Allah yauma la dhilla, siku hiyo ambayo patakuwa hakuna kivuli kingine illa dhillu, isipokuwa kivuli chake Allah alichoumba juu ya watu wa aina saba. Mtume akataja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ngapi, akafikia akasema warajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, na vijana wawili, kama ni wavulana ni wavulana, mwanamume na mwanamume, kama ni wasichana mwanamke na mwanamke, sio yale mke na mume. Unampenda mke wako, kuna sababu ya kufanya umpende, na yeye anakupenda, iko sababu, sio kwa ajili ya Allah. Warajulani tahabba fillah, na vijana wawili Waislamu wawili watakaokuwa walipendana kwa ajili ya Allah, fillah ijtamaa alayhi, mapenzi yao yalijengeka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watafarraqa alayhi, walmuradu bitafarruq almaut, wakapendana hivyo kwa ajili ya Mungu. Kilichokuja kuwaachanisha ni kifo cha mmoja wao, mpaka huyo anafishwa, mwenzake anabaki analia, rafiki yangu amekufa. Hao wawili watapata hayo malipo kwa chini ya kivuli cha Allah. Na ukiwa uko pale chini ya kile kivuli, hasha lillah, hauwezi kwenda motoni kamwe. Allah amekufunika kwenye uwanja wa hisabu, wallahi hawezi kukuadhibu, wallahi. Allah tujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, leo ni wachache wanaompenda mtu kwa ajili ya Allah. Mfano inaweza kutokea mimi nampendaga yule dada, pengine hata humjui jina, pengine hata hujui sura yake, lakini yule dada pale namuonaga toka mbele, mimi nampendaga. Kwani ni kinachokufanya umpende kitu gani? Sijawahi kumuona anatoka barabarani isipokuwa amevaa amejikamilisha. Siwapo ile tu la kufanya umpende, hayo ni mapenzi kwa ajili ya Allah, kwa sababu kama hakujikamilisha, wewe anapunguza nini kwenye maisha yako? Au vile amejikamilisha kwenye maisha yako wewe, kwenye maokoto yako unaongeza nini? Hakuna. Hiyo ndio kumpenda mtu kwa ajili ya Allah. Mimi nampenda yule kijana sana. Kwa nini? Anasali vitano, alafu kwenye mambo ya kheri akosagi, kwenye madarasa yupo, somo za sunna ndio zake, kijana mtaratibu, mashallah, nampenda. Hayo ni mapenzi kwa ajili ya Allah. Lakini mimi napendaga ustadhi, mwalimu kule shuleni. Kwani ustadhi someshaga vizuri. Hayo sio kwa ajili ya Allah, kuna maslahi yenu, kwa sababu anasomesha vizuri. Na siku akijipaka mtasema leo ustazi hapana kweli, leo kama ni vurugu nyumbani. Hawaji hivi. Kusema mapenzi yenu ni ya maslahi. Tutoke huko tuhame, tupendane kwa ajili ya Allah. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah, wallahi thumma wallahi, akikosea wakati utataka kumnasihi, la takhafu fillahi lawmata laim, kwa ajili ya Allah, sio kufanya upende, Hautaogopa lawama mwenye kulaumu, utamwambia sawa na ile lugha ile hadithi, qul alhaqa wa in kana mura, sema ukweli hata kama ni mchungu. Lakini ukimpenda mtu kimaslahi, ndio anakuaga zile lugha za kufunika funika, kibaya na chako, mtoto wa nyumbani, urarara neza, mwikore munda. Nadhani viko sana hivi. Tutoke huko, hii dini ya Allah. Walikuwa maswahaba mtume wetu Muhammad, maswahaba. Allah tujaze imani. Wallahi Uislamu unachezewa, wallahi Uislamu unachezewa. Wenzetu waliosoma kwenye madrasa ya Mtume wakaelewa, walikuwa chiniani wallahi. Nakumbuka kisa ambacho ni kirefu, muda uniruhusu kuweza kukitoa, lakini nadhani nishakizungumzia kwenye hutuba tofauti misikiti mingi. Kisa cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na sahaba anaitwa Abu Dharr al-Ghifari, Allah mridhie, cha bwana mmoja ambaye baada ya kuwa ameshakatiwa kesi kwenye utawala wa Umar ya kisas, ambayo aliua mwenzake na ikaonekana inabidi na yeye auawe, lakini akamwomba Umar ibn Khattab kama kiongozi, akamwambia as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimemwacha mke wangu kule fibadi, kule vijijini, na wanangu wachanga hawana chakula, hawana kuni, kwamba wanaweza wakakoka hata moto wakapika, hawana yeyote wala hawajui kwa wapi, na kuomba kwa ajili ya Allah an tatrukani laila liadhhaba ila albadia wa ukhbir zawjati wa auladi annaka sawfa taktuluni thumma audu ilayki, uniruhusu unipe siku moja niende kule nyumbani vijijini, nimwambie mke wangu na wanangu, niwaage kwamba kiongozi utaniua, utanisimamishia hukumu ya kiswasu, kisha nikishamwambia nitarejea na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, niruhusu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwa sababu wale walikuwa na uchamungu, sio viongozi wetu wa leo. Wale walikuwa na kipambanuo. Muombe sana Allah akupe kipambanuo. Walikuwa na kipambanuo, akimtazama mtu hivyo anasema huyu ni mcha Mungu, na kweli ni mcha Mungu, na akisema huyu ni tapeli, na kweli ni tapeli. Walikuwa nacho, na ipo njia ya kukipata, japokuwa hatuna nacho sisi wa leo. Allah amesema nini ndani ya Qur'an, Suratul Anfal? Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Enyi Waislamu, enyi waumini, in tattaqullah, sharti ikiwa kama mtamcha Mungu kweli kumcha, yaj'al lakum furqana, atakupeni kipambanuo, alladhi yufarriqu baina alhaqi walbatil, atakupeni kipambanuo kwenye maisha, hamtasumbuka. Yaj'al lakum furqana, na baada ya kukupa kipambanuo, wa yukaffir ankum sayiatikum, na katika yale makosa yenu mnateleza teleza atakufutieni. Wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, na Mwenyezi Mungu fadhila zake ni kubwa. Umar alimtizama, baada ya kumtizama akamwambia, kabla mimi sikupi siku moja, mimi nakupa siku tatu, maana moja pengine sikutoshi, tatu. Bisharti, sharti ni moja, man yakfuluk, nani atakuchukulia dhamana? Maana wanatupashwa uwawe ni kiswasu, na hawa watoto wa marehemu wamekataa kusamehe. Mimi niko tayari kukuacha wewe ukaage mkeo na watoto, tena nakupa siku tatu, lakini man yakfuluk, nani atakuchukulia dhamana?
Kwa lugha nyingine, kama hukurejea yeye, tunachinja nafasi yako, utachukua wewe nafasi hiyo. Subutu. Hii dunia leo ukimchukulia mtu dhamana anavuka mpaka. Ha? Watu tu anapewa tu, anafunguliwa tu, mnahitaji ile wanaitaka ni liberte provisoire. Mtu anaachwa, alikuwa jela, kwamba anafunguliwa kwa muda, kwamba hauna haki ya kuvuka mpaka na nini. Na pengine kuna mtu aliweka dhamana nini, akipotea mtu aniuliza mimi, na anamtoka na mwenye kumchukulia dhamana, mtu anavuka na kwa sababu hauna kipambanuo, unaenda kufungwa wewe. Sasa huyu Umar ametafuta nani atakuchukulia dhamana. Anasimama mwanaume, anageuka, anatizama, hakuna hata mmoja Madina anamjua, hata mmoja. Anatizama, anageuka huku, anageuka huku, hakuna hata mmoja. Dakika ya mwisho anajitosa swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min kibari sahaba, katika maswahaba wakubwa kiumri, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anajitoka anambia, ya amira al-mu'minin, anambia Umar ibn Khattab, ya amira al-mu'minin, ana akfulu, mimi namchukulia dhamana. Huyu bwana hamjui Abu Dharr wala Abu Dharr hamjui. Umar ibn Khattab anamwambia, ya Aba Dharr, ataarifuhu? Abu Dharr unamjua? Anambia, ya amira al-mu'minin, la aarifu, simjui, simjui. Watu wanaona ajabu. Umar anauliza, wa kaifa takfulu, vipi utamchukulia dhamana na wewe haumjui? Abu Dharr anamjibia Umar ibn Khattab, anaambia, raaitu fihi simati lmuminin faaraftu annahu la yakdhib wa sayaudu insha Allah, ana akfulu. Na mnavyomtazama naziona simati lmuminin, alama za waaminifu wa kweli naziona. Watu wako na kipambanuo, leo watu wanagongwa shekhe, leo watu wanagongwa kwenye biashara, leo watu wanagongwa mpaka kwenye kuchumbia, mpaka kwenye kuchumbiwa. Binti wa watu labda kachunga bikra yake miaka, anamuona mtu anakuja labda mandhari na ndevu, kanzu sunna, anasema huyu huyu, kumbe tapeli. Lakini mchaji anafanyika hayo. Kijana kajilinda umri mpaka zaidi ya miaka 30 hajawahi kwenye uchafu wa zina, na nia yake anasema mimi nitaoa insha Allah, Mungu anijalie nipate bikra, na pengine anaelekezwa nyumba fulani, kumbe bikra feki. Kwa nini hatuna kipambanuo? Anaambia raaitu fihi simati lmuminin, naziona alama za mwaminifu wa kweli. Faalimtu annahu la yakdhib, nimeelewa kama asemi uongo. Sayaudu inshallah, atarudi Mungu akipenda. Ana afuru mimi mchukulia dhamana. Mahali shahid Umar anambia ya Aba Dharr, atadhunnu annahu law taakhara ba'da thalathat ayyam anni tarikuk. Abu Dharr, hivi unadhani akizidisha siku tatu ajaja nilizompa nitakusalibisha wewe, nitakuacha? Umar swahaba anamwambia swahaba mwenzake, hakuna mapenzi ya basibasi. Zile hadithi man satara akhahu musliman, yaani hadithi tunazigeuza Mwisho za kwanza tumika mkuombana hela msikitini, kila mchangisha hela kunakuja man satara. Sio zinasoma hapa na kina ndugu zangu hapa, aliyoambia kama msikitini ni kupeana hela mna. Allah tunusuru. Abu Dharr alijibu nini? Alimjibu kiongozi sema, Allahu musta'an wasayaudu inshallah, Mwenyezi Mungu ndio kutegemewa, atarudi. Na akamchukulia dhamana. Kisa ni kirefu, sio nafasi yake kwa leo, maana mama masikio amekaa wazi sana, sio malengo. Na alimchukulia dhamana, na huyu jamaa alienda, na baada ya siku tatu na akarejea, na hamjui. Ndugu zangu, tumwombe Allah atulie kipambanuo.
Narudia kule nilipopenda kusema mara nyingi, unaweza ukachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwako, na unaweza ukataka jambo ukalilia jambo kumbe ni shari kwako. Ukijiuliza maswali, kwa nini, kwa nini, Allah alishajibu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungu ndo anajua na sisi hatujui. Acha Mungu atuchagulie, acha Mungu atupangie, ridhika na penye Mungu alikuweka. Sawa jamani, alafu wapende unaowapenda kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simpendi mtu kwa sababu ni mwalimu wako, ni kabila lako, ni mwenzako mlicheza hivi vya hivyo. Hapana, bila nafasi, haitasaidia kitu mbele ya Allah. Lakini mpende mtu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya imani. Innamal mu'minuna ikhwa. Naam, Allah tulindie dini yetu.
Ibnu Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.